Mbeya nikiwa na mke wangu kipenzi, simama wakuone basi. Tukisafiri kwa usafiri wa gari kuelekea Mbeya maeneo ya Chunya huko. Sasa kwenye gari tukaiconnect Infinix yetu kwenye gari na tukitumia Bluetooth. Wote mnajua sisi tunapenda muziki sana, kutoka hapa hadi Mbeya sio mchezo, lakini Infinix ilikomaa na betri ilionekana kuyumba, ikawa imesimama imara. Kwa hiyo nimefurahi sana, nikasema kuna smartphone nyingi ambazo zipo, lakini kutumia Infinix imenifanya nione kwamba na familia mpya ambayo haitakuwa inanisumbua. Kwa smartphone yangu nikichaji mara moja tu mzigo unapigwa mpaka mwisho. Sasa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tumefurahi mimi na mke wangu na familia yetu kuingia kwenye familia mpya ya Infinix, especially hii ni Note 10. Yaani mzigo mwanzo mwisho, kwangu mimi naipiga 10 ya 10, au sio? Kwa hiyo nisiseme mengi, ni kwamba tumefurahi kuungana na Infinix na kuanzia leo na kuendelea tutakuwa na familia ya Infinix kwa sababu ya kuona jinsi ambavyo betri yake iko sawa na mambo kadha wa kadha yako humu ambayo tunaendelea kujifunza kutoka mzigo kenyewe. Naweza nikikaficha kwenye kochi usikaone ukija. Kako portable, kanaonekana na muonekano wake mzuri kama hivi. So asanteni sana, Mungu awabariki sana, Mungu aibariki Infinix. Makofi mengi tafadhali.
Asante sana mheshimiwa, takuacha na hiyo microphone hapo kidogo, maanake tutarudi kuongea na wengine wakubwa humu ndani. Kwenye meza yangu kuna dansa maarufu kabisa, makofi mengi, kuna actor mkubwa, kuna award winning media personality na wengine wengi wamejaa kwenye chumba, lakini bila kupoteza muda, ningependa tuende kupata habari zaidi kuhusu Infinix Note 10 na Note 10 Pro ambazo sababu ambazo tuko hapa jioni.
Very powerful battery.
Nini betri? Mm.
Yaani ile battery ndio inanisumbuaga mimi kubeba machaja manini, inakuaga shida.
Sio issue yako.
Na power bank sio style zangu.
Mm.
So nikachukua ile C, lakini nilipokwenda huko Chunya, unajua kuna machimbo huko, kuna sehemu mnapotea hata network hakuna.
Eh.
Lakini mnapokwenda kule muziki mna enjoy na vitu vingine na mambo mengine ya kupiga picha na vitu vyote. So kilikuwa kitu kikubwa sana kutumia Infinix Note 10.
Mimi nilichopenda binafsi, tulisaini mkataba mimi na wewe wiki iliyopita, ndio si ndio?
Ndio.
Na ilihitajika kwamba mimi niwe na kopi ambayo iko kwenye simu.
Ndio.
Kikawaida kwenye simu hakuna namna ambayo unaweza kuscan karatasi alafu itoke kopi kwenye simu yako, au namna zikiwepo basi ni kupitia applications mara nyingi, lakini kupitia Infinix Note 10 nimeona naweza kuscan kupitia kamera yangu pale pale na quality inakuja ile ile kama ya karatasi. So hiyo kwangu, yani mimi nashindwaga mara kibao haya mambo ya kuscan. Kwa hiyo yani ilinisaidia sana.
Lakini kuongezea hapo kwako kwenye kamera, Infinix ina options nyingi. Yaani unafungua vitu kama vingapi vingapi vingi vingi vikote, umefungua umefungua fungua. Infinix limekaza pale mzee, kila kitu kimekaa kwenye kiwango chake.
Yani processor yake ina uwezo mkubwa.
Ndio.
Alafu pia wenyewe wanakuambia faster and smoother, kwa sababu vitu kwenye Infinix vina move fast. Yani kuna space, kwa hiyo inasababisha simu isigande gande. Tumechoka zile simu inakugandia kila saa ina freeze. Infinix Note 10 hai freeze kabisa.
Alafu kikubwa kingine ni rahisi kutumia, yani inakuwa rafiki, inajua unachokitaka. Ya, unataka kitu fulani na kupeleka pale haraka, fast and you know, so nimefurahishwa sana na hiyo kitu.
Smoother. Sawa.
Lakini muonekano wake vipi?
Muonekano ni mzuri, nimependa zile rangi tatu ambazo Sister Jessica kama sikosei alikuwa anazionyesha hapo, ambazo zinapatikana, lakini vile vile rangi ambayo niko nayo mimi ni rangi hiyo hiyo imeonekana, umeona?
Ndio.
Hiyo
Ndio maana unajidai.
simu fulani hivi amazing, unaweza hata kwenda nayo kwenye bata ukajidai nayo.
Aha.
Umeona, yani ni ya kijanja, ni ya vijana sana.
Sasa kwa sisi wagumu tuna rangi zote, hatuchaguagi rangi. Yaani tunatakaga tu tuone kitu ambacho kinakurahisishia kufanya huduma. Pamoja na vitu vyote inavyofanya, inaweza ikafanya kazi yake kwa haraka sana.
Nakuona.
Umenicheki? Michezo yangu mi golf, umenisoma?
Nakuona.
Sasa unajua washua, makofi tafadhali kwa washua basi. Wakati napiga vitu vyangu.